Ugomvi umeibuka upya. Yes bwana, ugomvi wa Diamond Platnumz bwana pamoja na Harmonize bwana umerudi upya ama umezidi kuchochea moto. Na hii bwana inatokana na nini? Na hii bwana inatokana na Diamond Platnumz baada ya kufanya show yake bwana siku ya tarehe 25 siku ya Jumamosi bwana, aliwavimbia watu tunatambua, na aliongea maneno mengi sana. Lakini sasa Harmonize bwana yeye mwenyewe amekuja kwa upande wake na kuongea vitu ambavyo anahisi yeye vinampa furaha ama anahisi yeye atakuwa yuko sahihi. Na haya yote bwana yametokea ni baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuzindua show yake siku ya tarehe 25, na ndio maana bwana Harmonize na yeye ameamua kuingia ama ameamua kumvaa Diamond moja kwa moja, na hii huenda tu ni kwa sababu ya chuki ama wivu wa maendeleo. Sasa kabla sijakusanua bwana kitu gani ambacho amekiongea Harmonize na sijakwambia ni issue ipi ambayo imepelekea mpaka kaongea hivyo, basi kama haujajiunga na familia hii bwana, basi subscribe, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka Bongo na vile vile uwe mwanafamilia wetu. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa Diamond Platnumz bwana amezindua show yake tarehe 25 siku ya Jumamosi, na show yake kiukweli ilifana sana kwa sababu mashabiki walikuwa wengi na watu walimpokea, na unajua na wakati ama na muda mrefu sana sasa hivi Diamond Platnumz bwana hajapiga show kama ile ambayo ameiandaa yeye mwenyewe. So Harmonize bwana amemwattack ama amemfuata Diamond moja kwa moja na kumvaa na kumwambia kwamba kwa hapo bado na utapotea sana. It means yani kwamba kwa Harmonize bwana anaona show ambayo amefanya Diamond Platnumz ni show ya kitoto, show ambayo haina ukubwa wowote, yani kama vile Diamond yeye ameshapotea kwenye soko la music. Lakini tusisahau kwamba kwa Harmonize juzi kati tu hapa alikuwa na skendo yeye kwamba kwa anazungumziwa sasa hivi masuala yake ya uwekezaji kwenye muziki yamekuwa hafifu, na yote bwana yanatokana na Kajala. Sasa huenda akawa anaongea hivi ili mradi tu aitoe ule upepo wake yeye ambao anasingiziwa kwamba kwa amepoteza ile sifa ya wanamuziki na ameamua kufocus sana na mapenzi. Of course tunatambua sasa hivi Harmonize bwana bega kwa bega na Kajala, yani penzi limerudi paja kiasi kwamba bwana haambiliki wala hashauriki. Sasa huenda akataka kugeuza wembe ama akataka kugeuza kibao ili aonekane Diamond na yeye bwana alichokifanya sio kitu kizuri. Lakini bwana baadhi ya watu wamecomment na watu wameongea kwamba kwa Harmonize bwana una wivu wa maendeleo na hicho ambacho unachokifanya wewe hautofanikiwa, na vile vile anachokifanya Diamond hauwezi kukifikia, kwa sababu kuandaa show bwana kwa wakati huu sio kitu rahisi, kwa sababu bwana show kama show inahitaji gharama nyingi sana na watu wakupokee, basi unahitaji wewe ufanye kitu kikubwa, na Diamond bwana ameweza ama amesubutu kufanya hivyo. Sasa inakuwaje wewe Harmonize unachukia ama unakasirishwa nacho kitu ambacho amekifanya mwenzio? Vile vile baadhi ya watu wamemshauri na kumwambia kwamba kwa asisahau kwamba kwa yeye bila Diamond bwana asingefika hapo alipofika, japokuwa bwana Mungu ndo kila kitu, lakini Mungu sometimes anakupeleka sehemu fulani ukutane na mtu fulani ili awe ngazi katika maisha yako. Sasa yeye inakuwaje anasahau ngazi ambayo ilimpandisha juu? Je, leo hii ikija kivunjika hawezi akashuka chini, unajua, au anaweza akashuka chini kwa kuporomoka. Sasa Harmonize bwana amefanya kitu kama hicho ama ameongea kitu kama hicho, na kitu ambacho baadhi ya mashabiki wamekipokea vibaya. So huenda tukamwona na yeye akazidi kupotea, kwa sababu unajua kuna watu ukiongea baadhi ya vitu ambavyo haviko vizuri wanakuchukia zaidi, au huenda vile vile akafanikiwa, kwa sababu kuna watu pia wanapenda vitu kama hivyo ambavyo watu wanachukizana ama wanaoneshana ama wanaambiana. So Harmonize bwana amefunguka na ameongea hivyo. Vile vile baadhi ya wasanii wengine pia wamezungumzia swala la show ya Diamond Platnumz, lakini yeye mwenyewe bwana hajasema kitu na tunasubiria atasema kitu gani juu ya swala hili ambalo yeye amezungumziwa. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, kama hujajiunga na familia hii basi subscribe, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Vile vile bwana uwe mwanafamilia wetu kipindi ambacho tunasubiria majibu kutoka kwa Diamond Platnumz bwana, basi pia vile vile uendelee kupata habari zingine ambazo zinaendelea kutoka Bongo, kwa sababu mambo yako ni mengi sana na kila siku yanatoka mambo mapya. So tukutane siku nyingine, na nakuombea ama nakutakia siku njema. Bye.